Ukija kwetu tulifanikiwa wapi kwenye mchezo wa jana? Ilikuwa lazima tufanikiwe kwa sababu tulikuwa tunajilinda zaidi kuliko kwenda kushambulia zaidi. Sasa ukiwa unajilinda zaidi, manake umejipa nguvu ya kufanya eneo lako la nyuma kuwa na watu wengi. Umejipa nguvu ya kuwa na umiliki ya kucontrol zaidi eneo lako la nyuma kuliko kwenda kwenye eneo la mwisho la mpinzani. Ndio kitu ambacho kilisababisha tukafanikiwa. Lakini sio kwamba tulikuwa bora kwenye 1 versus 1 dhidi ya Kongo. Ila sisi tulikuwa bora kwenye kunyang'anya mipira kwa haraka na kuhakikisha kwamba hatuwapi uhuru wa kumiliki mpira kwenye eneo letu la hatari. Ndio maana hawajapiga shot on target nyingi. Angalia mipira yao mingi.
By the way sio nyingi, yaani wamepiga moja.
Moja. Sasa ndio maana hawajafanikiwa kupiga hizo nyingi.
Alafu goli.
Kwa maana tayari wameshapata moja. Kwa maana zile zingine ambazo zingetarajiwa labda kuwa shot on target ama off target hazikuweza kutokea kwa sababu kabla hawajaingia kwenye eneo la 18 mipango inavurugwa pale. Unakuta Faisal Mudathiri wameshasogea nyuma, distance kutoka kwao kwenda kwenye safu ya ulinzi ni ndogo sana kiasi kwamba sasa hata wale wanalazimika wakati mwingine kuhama kutoka kati kwenda pembeni au kucheza back pass warudi nyuma. Kwa hiyo ile ilitusaidia sisi kufanya lango letu kuwa salama kwa muda mrefu. Lakini sasa wasema timu bora huwa inakuadhibu kwenye tukio moja. Ndio kitu ambacho Kongo amekifanya. Wamepata mpira mmoja ule wa kutenga, imechezwa kona, imekuja watu wamejisahau, mtu ameruka peke yake, ameenda kugonga header, mtu amejiposition vibaya, mpira umemgonga, umeenda ndani. Ndio mara nyingi timu bora huwa zinashinda kwenye mazingira ya aina hiyo. Lakini sisi sio kwamba tulikuwa bora kwa mchezaji mmoja mmoja. Ila sisi tulikuwa bora kiufundi, ya kimbinu za mwalimu Hemedi Morocco, kwamba aliamua timu yake ijilinde zaidi na timu yake ikajilinda vizuri, na kwa sababu timu yetu ina walinzi wazuri zaidi kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, ilikuwa ni rahisi sisi kujilinda dhidi ya Kongo.
Okay.
Land Rover Festival 2024. 2024.